Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, na hivi sasa umewadia ule wakati wa kuingia ndani ya jukwaa la afya, na hii leo tunaangazia ugonjwa wa sickle cell anemia. Ndani ya studio wageni nilikuwa nimekueleza kwamba wamefika na kweli wako hapa. Tunaye daktari ambaye ni Dr. Ombonye Omweri, yuko upande ule. Karibu sana daktari.
Asante.
Naam, na Felix Ntongai, yeye ni mtaalamu wa lishe, tumekuwa naye hapa siku si moja mbili, amekuwa akitueleza mengi na naona leo amekuja akiwa amejihami kabisa, ametuletea mpaka mashini, sijui za kazi gani hizo katika suala hili lote zima.
Shukran kwa hii nafasi.
Karibu.
Ugonjwa wa selimundu ama sickle cell ni ugonjwa unaleta unyanyapaa kwa jamii. Kwa sababu mimi haswa kama Felix mtaalamu wa lishe nimekuwa na vikundi za kina mama wenye watoto wao wanaugua ugonjwa wa selimundu, na inafanya unasikia kama mhudumu wa afya vibaya, kwa sababu mama anaweza kuja kwambie kijiji mzima inasema mimi niko na jini nyumbani labda ndo inanyonya mtoto wangu damu, kwa sababu selimundu ni ugonjwa haswa unaguza seli nyekundu kwa mwili.
Kwa hivyo kwa ufupi unatueleza kwamba ugonjwa huu una unyanyapaa wa hali ya juu, watu hawajauelewa unatoka wapi na unaathiri mtu vipi.
Wali hawajauelewa bado. Ukweli.
Ndio maana daktari yuko hapa. Daktari, sickle cell ni nini haswa?
Naam. Sickle cell ama seli mundu ni ugonjwa ambao unadhuru seli nyekundu za damu na inasababisha kile kiungo ambacho kinaitwa hemoglobin kuwa na mambo ya mutation wakati ambapo mtoto anapodevelop ama anapoendelea kuwa kwenye viungo vya kibinadamu. Iwapo wazazi wameweza kupeana zile genes, because tunaposoma it's a genetic disease ama ni ile ambayo inapitishwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Inapofanyika hivyo, tukiwa na zile alleles ama genes ambazo zinapitishwa kutoka kwa mama na baba, vile ambavyo tutaeleza kwa kinagaubaga baadaye tukitumia picha ambazo tutaona, basi tunapata kwamba hiyo hemoglobin ambayo mara mingi tukienda kwa hospitali unaweza kuwa umeambiwa tunataka kuangalia viungo vyote vya damu, tukiangalia seli nyekundu za damu, tukiangalia hemoglobin, tukiangalia white blood cells, hizo viungo zote pamoja na platelets, tunapata kwamba kuna mambo ambayo yako na kwa wale wagonjwa wa selimundu kuna vile ambavyo watakuwa na hiyo hemogram ama ile kiungo cha damu ambayo tunaenda kuiangazia hivi sasa, na yanaweza kuleta madhara mbaya ya kiafya.
Daktari, magonjwa mengi ambayo tunayajua, tunajua yanapatikana mtu akiwa ashaumbwa tayari, lakini kulingana na vile ambavyo umetueleza ni kama ugonjwa huu mtoto anatoka nao tumboni, katika tumbo la mamake, anazaliwa akiwa tayari ana sickle cell. Kitu gani ambacho huwa kinatokea ama ni kitu gani ambacho kinasababisha mtoto azaliwe akiwa na sickle cell?
Tunaposema ugonjwa fulani ni genetic ama ni ugonjwa wa kupitishwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, kuna tukikumbuka masomo ya kibiolojia, Gregor Mendel kwa ile model yake ambayo alieleza mambo ya mimea, mambo ya some traits kupitishwa kutoka kwa the parents to the offsprings, tunaweza kumbuka kwamba kwenye kila kiungo cha mwili genes lazima ziwe transferred kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, na genes zinatoka kwa mama na inatoka kwa baba. Genotype ni genetic composition, alafu sasa ikitokea nje tunakuwa pia na mambo ya phenotype. So tukiangazia sasa genotypes, tuko na specifically tukiangazia mambo ya hemoglobin, tuko na alleles mbili ambayo ni AA. Alleles hizo tunapokuwa na ya baba ikiwa
Ambapo sasa ni huu wakati ambapo tutakuwa tunatumia hiyo chati ambayo umekuja nayo.
naam, hiyo chati ambayo tunaangazia hapa, tukiwa na AA, hiyo ndio ile allele ama genetics ambazo ndizo ambazo ni mwafaka. Tukiwa na ile ambayo inaweza leta shida ya mambo ya selimundu, inaweza kuwa iko na A sawa na iko na S.
So S ndio one of the traits ambazo zikiwa transferred kwa mtoto, iwapo mzazi mmoja ako na hiyo S na mwingine pia ako na S, kuna takriban asilimia 25 ama quarter percent chances kwamba tutakuwa na genes hizo zikiwa transferred kwa one of the offsprings ama mtoto mmoja. Tukiwa na SS, SS inamaanisha wazazi wote ni sicklers. Kwa hivyo wako na hizo genes zote na zina manifest.
Mwanzo, hebu kidogo turudi nyuma. Umetuambia AA inamaanisha normal,
AA ni normal, AS hiyo ni trait.
AS ni
AA, AS ni trait, ha?
trait, kumaanisha
Ako na hiyo na akipata mtu ambaye pia ni normal, wanaweza pata watoto ambao watakuwa sawa. But AS akipatana na AS, basi tunawashawishi kwamba hawafai kuoana kwa mfano.
ama wakioana wajue wasipate watoto.
Yes, ama wasipate watoto, vile ambavyo tutaweza kuzungumza baadaye tukimalizia. SS inamaanisha hizo gene zote ziko na hiyo mambo ya sickle cell. So SS, all the children, watoto wote wanne. Unapoangazia hiyo Gregor Mendel model, tuko na alleles za baba na ya mama. Watoto hao wote watakuwa wameweza kupata hizo genes. Nafikiria kama hatujaweza kuipata picha hiyo, tutaweza kuipata baadaye. Tukiwa na AS alafu na SS, bado kuna chances ambazo ni 75% kwamba watoto watatu kwa wanne watakuwa na ugonjwa wa sickle cell. Tukiwa na yule ambaye ako normal, AA akioa sickler, watakuwa traits wote, sababu yule mzazi mmoja atapeana viungo hivyo na yule mwenye ako na sickle cell ataleta zake, lakini uzuri sasa wote watakuwa traits, lakini bado kuna uwezekano pia kwamba baadaye wanaweza jifungua watoto ambao ni sicklers. So tukiangazia mambo haya ya hemoglobin, kila ambacho kinasababisha, kuna vitu zinaitwa mutation. Mutation ni wakati ambapo cells zinaweza kuproliferate uncontrollably, na saa zingine zina result kwa mambo ambayo yanaweza cause deletion of codes, translocation of codes, substitutions of codes. Hizo codes ambazo ni specific kwa viungo na seli mbalimbali za mwili. Kila seli iko na mambo ya kodi yake ambayo ni genetics, ambayo ikiconstitute inafanya kiungo kiwe sawa ama kiwe na hitilafu. Kwa hivyo tukiwa na translocation ambayo kuna viungo spesheli kwa seli nyekundu inaitwa amino acids, moja inaitwa glutamic acid, inakuwa translocated na tunapata badala ya glutamic acid tunakuwa na valine kwa mojawapo ya ile hemoglobin. Tunapoangalia hemoglobin iko na heme na globin.
Daktari, unatueleza mambo mengi ambayo nadhani mimi mwenyewe hapa nishachanganyikiwa.
Bas, so kwa ufupi tumesema kwamba kwa muhtasari, naam,
Tupatie kwa muktasari yule anayetutazama ambaye pengine ameshawahi kwenda kupimwa damu akaelezwa kwamba yuko katika, yani yeye damu yake pengine iko AA ama AS.
yes, naam.
Ya, tueleze, tufafanulie tu.
Naam, kwa hivyo tumeeleza kwa ufupi kwamba tunapokuwa na mambo haya ya mutations, basi tunakuwa na wale watu wa sickle cell, na watoto wanapozaliwa hemoglobin ile ambayo tunatoka nayo tumboni mwa mama zetu inaitwa hemoglobin F ama fetal hemoglobin. Baada ya miezi 3 hemoglobin F inabadilika inakuwa adult hemoglobin. Sasa wale sicklers, ile adult hemoglobin sababu ya ile mutations ambayo nimeeleza inabaki inakuwa sickle hemoglobin, hemoglobin S. So hiyo ikiwa hivyo, ile structure ambayo tuko nayo sasa inabaki ikiwa hemoglobin S badala ya hemoglobin A ambayo ni ya adults, watu wa kawaida wanapoendelea kuwa. Na ndio maana tunapata kwa hadi kwa mwezi wa 3, hapo ndio ile hemoglobin F ya kitoto inafaa kuwa inaisha kwa damu. Tunaanza kupokea hemoglobin A ya adult. Lakini sasa hawa sicklers ama wenye selimundu unapata kwamba sasa badala ya hemoglobin A ambayo sasa itaendelea kwa adult inabaki na kuwa hemoglobin S. Kawaida seli nyekundu za damu ziko na shape.
ambayo ni round ama biconcave. Na hiyo shape ni muhimu kuweza kupita kwenye mishipa rahisi ikibeba kile kiungo ambacho ni muhimu zaidi kinaitwa hemoglobin kwenye seli mbalimbali za mwili. Na hemoglobin kazi yake ni kubeba oxygen, inapeleka kwenye ubongo, inapeleka kwenye roho, inapeleka kwenye figo na sehemu zingine mbalimbali. Tukiwa na shape ambayo sasa imekuwa distorted, ile ambayo sasa inaitwa sickle cell. Na maana ya sickle cell ni shape ambayo imeweza kuharibika, badala ya kuwa round sasa inakuwa crescent shaped ama moon shaped ama sickle shaped. So ikiwa sickle shaped, kupita kwenye mishipa inakuwa kazi ngumu, na kwenye mishipa yetu sasa ina cause occlusion ama ina block. Inapofanya hivyo inasababisha ile uchungu ambayo wagonjwa hawa wa selimundu wanakuwa nayo. Mara mingi hii ni baadhi ya dalili ambazo wanakuwa nazo, kwamba uchungu uko kwenye kila sehemu ya mwili, iko kwenye joints, iko kwenye mifupa mirefu, iko kwenye kifua, acute chest syndrome.
Kabla tuende kwenye dalili, daktari, pengine utueleze. Umetueleza kwamba seli za kawaida ziko katika shepi yake hiyo, lakini baadaye zinakuja zinabadilika.
Yeah.
Kuna vile ambavyo mtu anaweza kupata matibabu ikaweza kurudisha muundo wa zile seli za damu zikawa sawa, ama mtu akiwa na sickle cell inamaanisha kwamba maisha yake yote zake zitakuwa ziko hivyo?
Tusipofanya kile ambacho tutasema baadaye sasa kwa mambo ya matibabu kama hematopoietic stem cell transplant ya kuweza kubadilisha, because tumesema hii ni genes. Lazima basi tuweze kubadilisha vitu hivi vyote. Okay? Treatment ile ambayo inaweza saidia, because mara mingi yale matibabu ambayo tunapatia mtu ni ya kusaidia tu kupunguza uchungu. Kama damu imeweza kumwishia vile ambavyo daktari wa lishe alisema, tunaweza kureplace damu pamoja na vitu zingine. Lakini ikiwa lazima tuweze kutibu watu hawa, baadhi ya matibabu ambayo tutaangazia mwisho mwisho ni kwamba lazima tuweze kufanya bone marrow replacement ambayo pia iko na madhara yake ambayo tutayajadili.
Okay. Sasa nani ambaye yuko katika hatari ya kupata tatizo hili?
Yule ambaye ako na kwenye hatari ni yule ambaye wazazi wake wako na sickle traits, sickle cell, inaweza kuwa homozygous, so wako na SS, wako na AS, na ikiwa hivyo basi genes hizo zinakuwa zimetranslocatiwa kwa watoto wao. Na akishakuwa hivyo basi anakuwa na sasa zile dalili, kwa sababu tumesema ni hereditary, na ugonjwa ambao ni hereditary unatolewa kwa wazazi ukipitishwa kwa watoto.
Sasa wakati ambapo mtoto ameshakuwa, unasema baada ya miezi 3 ndio yale mabadiliko yanaanza kujitokeza. Dalili ambazo mama ataziona ajue kwamba huyu mtoto wangu ameathirika na hili tatizo ambalo niko nalo mimi ni kama zipi?
Dalili ambazo ni za kawaida.
Na dalili zile zinaanza kujitokeza mtoto akiwa na umri gani?
Yeah. So tumesema kwamba kwa miezi 3 ikielekea 6, 3 to 6 months, wengine watachelewa kidogo, sometimes up to 1 year. By ikifikia mwezi wa 6, dalili za watoto wengi ambao ni sicklers itakuwa imeanza kuonekana. Mtoto atakuwa analialia. Saa zingine ni kawaida watoto kulia, lakini kulialia hata baada ya kunyonyeshwa, mtoto anakuwa na joto ambayo inaadhiria ama kuashiria kwamba kuna possibility ya infection kwenye mwili. Kutakuwa na upungufu wa damu, lakini sasa zile ambazo zitaanza mambo kama ya painful crisis ama hiyo uchungu kwenye viungo mbalimbali za mwili. Na mtoto akiwa na uchungu hawezi sema ako na miezi 6, atadhihirisha kwa kulia. Kwa hivyo atakuwa analialia. Ukimnyonyesha, ukimpatia chakula bado haitoshi. Ili kwamba sasa ukileta mtoto huyo kwenye hospitali, uzuri ni kwamba wakati huu ambao ni 21st century tuko na advancement ya healthcare ambayo iko accessible, ingawaje si sehemu zote. Na tunapofanya screening tutaweza kugundua kwamba kuna uwezekano kwamba wagonjwa hao wako na ugonjwa wa selimundu.
Kwa hivyo kutakuwa na hiyo kulialia ama painful crisis, na kutakuwa na chronic anemia ama upungufu wa damu. Hizo ndizo za kawaida zaidi.
Za awali. Na kwa watu wazima pengine wale ambao wameishi nao kwa muda mrefu.
Basi tukiendelea sasa, complications zitakuwa mingi kwa sababu ambayo ilinifanya niweze kueleza kwa kina zaidi ni sababu tuweze kuelewa na tuweze kujua kwamba ugonjwa huu utadhuru sehemu zote za mwili. Inapoendelea tutakuwa na mambo ambayo yatasababisha shida ya infections kwa sababu kuna kiungo cha mwili kinaitwa wengu ama spleen. Wengu kazi yake ni kufight infections. Ni kiungo ambacho ni specially kuweza kupigana na infections, lakini baadhi ya kazi zingine ni kudestroy cells ambazo pia zimekaa kwa mwili sana. Kawaida seli nyekundu za mwili lifespan yao ni 100 to 120 days, ambayo ni miezi 3. Baada ya miezi 3 huwa zinakuwa destroyed. Na baadhi ya zile organs ambazo zinafanya hiyo kazi ni wengu ama spleen na pia reticuloendothelial cells kama maini. So ukipata wengu sasa inaharibu seli ambazo sasa ni za selimundu. Selimundu kwa sababu ya hiyo shape ambayo tumesema ni abnormal, zitakuwa destroyed at a high rate ama kwa haraka zaidi, kwa siku 10 tu kwa siku 20. Kwa hivyo wengu itafika mahali sasa imefanya kazi zaidi na inakuwa kubwa mwanzo. Baadaye hiyo occlusion yenye inafanya mishipa mbalimbali ambayo pia ina include wengu pia, zile vessels zinaenda kwa wengu inashipwa, inafanya sasa wengu inaanza kufa sababu hakuna damu ambayo inaenda kwa wengu. Basi tunafikia mahali ambapo tunakuwa na wengu inakufa. Watu hawa wanapata frequent infections. Watu hawa pia wanapata infections kwa kifua. Watu hawa wanapata swelling and pain kwa mifupa mbalimbali. Kuna kuwa na retarded growth ama upungufu wa kukua. Watoto hao watakuwa kwa kilo zao, kama mtoto ni miaka 8 atakuwa mdogo kwa sababu hemoglobin kazi yake muhimu ni kuleta nutrients, na kwa hivyo hakutakuwa na hiyo depletion.
Okay.
Kutakuwa pia na stroke kwa sababu ya kushipa kwenye mishipa ya akili. And then finally kuna mambo ya retinopathy. Kutakuwa na uwezekano kwamba wanaweza kuwa blind because mishipa pia ya macho inaathiri macho vile vile.
Inaathiri macho pia. Sawa sawa. Tarudi kwako daktari. Nataka nizungumze na Felix. Felix, unasema kwamba katika shughuli zako za kawaida umekumbana sana na hawa watoto. Na daktari ametuambia kwamba dalili huanza kujitokeza mtoto anapotimia miezi 6 kwenda mbele. Watoto kama hawa kuna vile ambavyo lishe yao, maanake tunajua miezi 6 ndio kama mtu umenyonyesha bila kumpa mtoto chakula ndo umeanza kumpa chakula sasa miezi 6. Kuna vyakula ambavyo pengine mnawapatia vinawasaidia watoto kama hawa, ama mnashauri mama atumie vyakula gani ama atumie mbinu gani ili kuweza kumsaidia yule mtoto na maumivu na dalili nyingine ambazo zinaambatana na ugonjwa huu?
Nikifuatisha ama kuendeleza mahali daktari amemalizia, utapata ya kwamba mimi kama mtaalamu wa lishe, kitu ya kwanza yenye inanihusu wakati huu mtoto anakuja kwa kliniki ni kiwango ya damu. Kwa sababu kama venye amesema, utapata ya kwamba kwa sababu ya hiyo umbo la cell lenye si la kawaida, unapata inaharibiwa kwa kiwango kubwa haraka sana.
Haraka.
Kwa hivyo unapata kiwango cha watoto cha damu kinaenda chini. Na tukirejelea virutubisho fulani kwa mwili ndo zinasaidia mwili kuweza kutengeneza hiyo damu ndo iweze kuongezeka. Kwa hivyo utapata kuna madini muhimu sana kama ile tunaita iron. Utapata pia kuna vitamini zenye ni muhimu sana kama folic acid. Pia utapata kuna vitamini nyingine muhimu sana kama vitamin B12. Kwa hivyo kitu ya kwanza yenye najaribu kuelimisha mama ni vyakula vyenye vitapea mtoto hizo virutubisho zenye mwili inahitaji ndiposa iweze kutengeneza seli zingine.
Haraka.
Yes, kwa sababu kwa mwili yetu tuko na ile sehemu yenye inatengeneza damu, lakini hiyo sehemu kwa kimombo daktari tunaita, kwa lugha ya hospitali tunaita bone marrow, inahitaji materials ama vitu zenye inafaa kutumia kutengeneza damu, na hizo vitu ni virutubisho zenye tunatoa kwa chakula. Bila kuipa haiwezi tengeneza damu ya huyo mtoto, kwa sababu Wakati tunafanya hizo mazungumzo na mama, kitu ya kwanza ni kujaribu kumwelezea mahali mtoto atapata hizo virutubisho muhimu. Jambo la pili ni kwamba kama venye amesema, dalili ingine wanakaa wakijipata hospitali kwa sababu labda ya maumivu, kwa sababu labda damu imeenda chini, anafaa ongezewe damu. Na hili ni swala kwa mtu yote, binadamu yote, whether ni mtoto ama ni mtu mzima. Wakati unaugua ugonjwa wote, kitu cha kwanza hufanyika ni kwamba hamu ya chakula inaenda chini.
Kweli.
Kwa hivyo tunapea mama ujuzi wa kujua jinsi ya kujaribu kupika chakula kizuri na chakula chenye kinapendeza, na pia tunaelimisha mama jinsi ya kumpa mtoto kidogo kidogo na aina zingine za strategies ama techniques anaweza kutumia kuhakikisha kutoka asubuhi kabla jioni ifike mtoto wake amepata virutubisho zenye mwili yake inahitaji ndio aweze kukua vizuri, kwa sababu kama venye daktari amesema, kukua pia ni changamoto ingine tuna deal nayo. Unapata ya kwamba umeletewa mtoto ako miezi 6, ako miezi 7, labda ashapata utapia mlo ama kilo zake ni kidogo sana ukilinganisha na umri wa huo mtoto ama urefu wake. Kwa hivyo wakati unagundua kitu kama hicho kimefanyika, pia kuna aina ya supplement zenye tuko nazo pale kwa clinic zenye sasa tunaweza apart from mafunzo yenye tumempa mtoto mama kuhusu lishe yenye anafaa kumpa mtoto, tunaweza pia kuamua kuongezea aina fulani ya supplement ndio mtoto aweze kupata virutubisho zenye mwili yake inahitaji, kwa sababu akizipata ataweza kukua vizuri, whether amekula kiwango kikubwa ya chakula ama kiwango kidogo.
Okay. Sawa sawa, tutarejea kwenu muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tupate matangazo upande wa pili. Tukirejea daktari, kuna mengi tu ambayo tunataka tufafanulie pamoja na wewe Felix, maanake umetueleza kuna virutubishi ambavyo havistahili kukosa katika lishe ya mtoto, lakini hujatuambia ni vitu gani, na yule mama sahizi pale yuko na mtoto ndo anaanza kumpatia chakula sasa, tueleze ni chakula gani ambacho atatumia, kukitengeza namna gani, maanake kuanza kumpatia mtoto chakula yenyewe huwa ni safari ambayo inataka umakinivu na pia inataka uvumilivu, maanake mara nyingi unakuta watoto hawapendi vile vyakula ambavyo vinatayarishwa. Sasa ije hapa kumbe mtoto yeye ni mgonjwa, ina maana kwamba lishe yake itastahili kuwa tofauti kabisa. Mtazamaji, usende mbali, hivi punde tunarejea na mengi zaidi, na iwapo una swali lolote kwa daktari ama kwa Felix, namba zetu ambazo utawasiliana nasi ni 22422. Kisha baadaye tutaweza pia kufungua laini ya simu uweze kuzungumza nasi moja kwa moja. Kama una swali lolote, wataalamu wetu waweze kukupatia jawabu. Makinika ulipo.